Zala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.
Na basi mpenzi mtazamaji, tuangazie Uganda ama Uganda Cranes, manake hao ndio mabingwa washikilizi wa taji hili la CECAFA. Tuangalie je, historia ikoje haswa baada ya kutoa mwanamwali huyu wa CECAFA. Naam. Tararara. Ingekuwa kuna klabu bingwa bara Ulaya tu tungekuwa. Naam, ni ushindi huu wa Uganda Uganda Cranes walitoa taji hili mwaka 1973 mara ya kwanza, kisha miaka mitatu baadaye, mwaka mmoja baadaye mwaka 1989, kisha mwaka 1990, mwaka 1992, 96, mwaka 2000. Ni ushindi huu wa Uganda Cranes tangia mwaka 1973. Tuendelee mbele, ukurasa wa pili ni ushindi huu wa manake Uganda Cranes ndio mabingwa watetezi wa taji hili, karibu sema ligi, lakini ni taji hili la CECAFA. Mwaka 2003 wakatoa mwanamwali huyu, mwaka 2008 wakatoa taji hili, mwaka mmoja baadaye, kisha baada ya kama miaka miwili hivi ndio wakatoa kombe la CECAFA mwaka 2011, mwaka 2012 na mwaka 2015 wakatoa taji hili. Naam, somo wazungumziaje Uganda Cranes?
Uganda Cranes na kwanza sasa nakumbuka 2015 hayo mashindano ndio rais wa shirikisho wakati huo alikuwa ni Sam Nyamweya, na nakumbuka kipindi hicho, nafikiri baada ya mashindano ndio kama sijakosea tukapewa bendera ile ya kwa wenyeji wa CHAN.
Manake wana Naam. Wa dimba la CHAN, naam.
Na nakumbuka wakati huo Uganda Cranes Micho alikuja na vijana chipkizi ambao wanacheza pale ligi ya nyumbani Orlando Pirates.
Mechi ambaye sasa yuko Afrika Kusini. Orlando Pirates, naam.
Alikuwa anakuja na vijana akilenga mashindano ya CHAN, vijana wanaocheza nyumbani. Na sana ukirudi nyuma tangu miaka ya Kenya, Uganda, Tanzania ikiitwa Gossage Cup, hii CECAFA, ni kwamba upinzani mkali Kenya, Uganda. Ukisikia kwamba fainali anacheza Mkenya na Mganda, unaona kina Mahmoud Abbas wakati wao na fujo lao lile. Na hata naam.
Wanikumbusha kuna nafikiri mchuano wa kufuzu kama kombe la barani, nafikiri kombe la nafikiri barani, uga ule wa Namboole Uganda.
Ni AFCON.
Ilikuwa ni AFCON, sare tasa.
Naam. Arnold Origi, man of the match.
Arnold Origi bwana, jamaa walilia.
Maanake walihitaji tu ushindi na sisi hatuendi popote.
Origi, ushindi tu. Sisi bwana wanakuja kwa lango Origi. Yaani ni Origi tu.
Na wakati huo nilikuwa Uganda na barabara zote vyombo vya habari hatukuwa bado hatujafahamikiana, ingawaje tulikuwa tunafanya kazi shirika moja.
Mbona tukupatana Hasani?
Kila mmoja jua alikuwa we go, we go, unakumbuka? Alafu Wakenya walikuwa wanauliza we go where? Unakumbuka? Na baada ya kile kipenga ndio unaona lo hasama ni kama dabi, hawana raha na sisi.
Hadi sasa upo.
Na unakumbuka pia mwaka uliofuatia pia Zambia ikawatoa papo hapo penalty. Sasa natamani sana sana kwa mfano finali ya mwaka huu iwe ni Harambee Stars dhidi ya Uganda Cranes. Watasafiri sana jirani zetu ama mashabiki kutoka Uganda kuja kwa hiyo finali. Kwa hiyo na ukiangalia mchezo wao umekuwa ukikua. Wamekuwa wametuwakilisha ukanda huu wa CECAFA, ndio timu pekee ilikuwa AFCON na angalau ikapata goli pamoja na kwamba haikuingia katika hatua ya pili, lakini Uganda Cranes angalia hata kwenye orodha ile ya FIFA, huu ukanda wa CECAFA wanaongoza wao, kuonesha kwamba hata wenyewe wadadisi na wachambuzi kwenye mitandao ya betin wanaipigia upatu Uganda Cranes kulitoa taji.
Naam. Hakuingia. Sasa unapitia upige upatu timu gani kutoa mwanamwali huyu wa CECAFA mwaka huu?
Uganda Cranes bila shaka, ukirejelea mujibu wa viwango vile vya FIFA, jambo la kwanza, mujibu wa timu yao imekuwa ikichezaje mashindano ya bara la Afrika na kufuzu kombe la dunia.
Uganda Cranes?
Unakumbuka walikaribia sana mpaka mwisho wakifungwa na nafikiri walikwenda sare nyumbani na Ghana, na wakati huo Misri ikapata ushindi na ikafuzu bao la Salah.
Ikapata ushindi. Mabao yale ya Mohamed Salah.
Kwa hiyo Uganda inapigiwa upatu mkubwa sana. Si viwango tu vya FIFA, wamekuwa kule AFCON kufuzu kombe la dunia. Wajua sisi tuliondolewa hata mechi ya kwenda awamu ya makundi, wao walikuwa yale mashindano. Kwa hiyo Uganda tuwape nafasi kubwa.
Uganda tuwape nafasi kubwa. Mpenzi mtazamaji, jumba zenu naziona. Jacob Maoncha, nipitie tu mbili tatu. Jacob Maoncha anasema kutoka Lavington G4S, that is not suitable excuse for them to boycott CECAFA. Deno Kino anasema I think Zimbabwe lacked the funds. Mayor wa Westlands, kitambo sana Mara ya mwisho ilikuwa nimekupeza kitambo sana.
Meya ama balozi?
Ni meya, anaitwa meya wa Westlands, anasema mimi naona ni sawa kwa sababu usalama ni muhimu sana. Naam, tupate kauli ya siku kisha tuendelee ligi ya Uingereza. Lakini kwanza kauli ya siku. Naam, kauli hii kutoka kwa mshambulizi wa Everton kwa sasa Wayne Rooney Waza, ambaye anasema it was one of the best goals I've ever scored, hit it as well as I've ever hit a football. To make it my first Everton hat-trick was special. It was a perfect. Kwa pengine kuwa mkalimani anasema kwamba manake alifunga mabao matatu dhidi ya West Ham, timu yake ya Everton, katika mchuano wa jana. Anasema kwamba bao alifunga, kuna bao moja fikiri ambalo limeingia katika daftari za kumbukumbu. Pengine tuchukue Everton manake ndio zioane na ziwiane na kauli ya siku hii, kauli ya Wayne Rooney Waza. Naam, tuchukue basi habari za Everton ambapo Everton ilipata ushindi mkubwa sana dhidi ya West Ham baada ya kuwalaza mabao 4-0 katika mchuano uliosakatwa katika uga wa Everton. Hivi basi ndio mambo yalivyokuwa katika mchuano huu ambapo Wayne Rooney Waza alipachika mabao matatu. Hasani.
Wewe achia mbali kauli. Jana tukiwa hapa na JP nikwambiaje kwamba mechi nitakayokuwa naifuatilia ni gani? Everton na West Ham.
Na West Ham.
Na sikujua kauli itajitokeza. Na sikujua Rooney atachezeshwa mwanzo. Maanake unajua kabla ya hapo aliachwa kwenye bench.
Hasani, bao la tatu.
Tatu, Sam Allardyce alikuwa ameingia, umemwona?
The Big Sam.
Sasa ndiye atakuwa mkufunzi wao.
Wanasema kwamba si mkufunzi ambaye pengine hakutakuwa na gusagusa safi sana, lakini kutakuwa na matokeo.
Unakumbuka Sunderland ilikuwa inashuka, akaja yeye wakasalia ligini, na amefanya kazi pia na Rooney akiwa na timu ya taifa ya Uingereza. Lakini kinachojitokeza sasa ni kwamba namkumbuka Rooney kwenye Manchester Derby alipofunga goli safi dhidi ya Manchester City, unakumbuka?
Bicycle ile.
Kisha hili bao ambalo amefunga katikati ya uwanja amewahi kuifunga Aston Villa bao kama hili. Kwa hiyo Rooney habahatishi. Kama nasema urongo, muulize mlinda mlango wa Gor Mahia Boniface Oluoch. Uliona kule Dar es Salaam.
Kwa hivyo ni kauli nzito Hasani.
Naam, kauli nzito.
Bao la tatu hilo sio?
Naam, mwenyewe anasema
Nisaidie. Anasemaje? It was one.
yani mabao ni mazuri mengi ameyafunga, lakini anahisi ndilo mojawapo ya goli lake zuri sana tena zaidi, na limefungwa ile siku anafunga hat-trick.
Bana.
Madaftari ameingia Rooney.
Wasema kwa upole bana. Naam, tuendelee mbele. Isaac. Unajua Aizo mwelekezi wangu nafikiri ni jamaa la Arsenal.
Aha.
Aizo ni Arsenal ama timu gani?
Si dawa yake ni Jumamosi. Zlatan yaje.
Jamaa wa Arsenal.
Zlatan yaje dawa yake.
Anasema, anaambia kwa masikio. Sasa jana tulichapana matano bana. Wewe unasema nini wewe?
Lakini alama ni ngapi? Chelsea pia ilishinda moja lakini alama.
Naam, Aizo, tuangalie basi timu yako hii ya Arsenal ambayo ilitoa ushindi mkubwa dhidi ya Huddersfield City baada ya kuwalaza mabao 5-0, lakini Hassan anasema mabao 5-0, lakini alama bado ni ngapi?